Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na issue mpya kabisa ambayo imetokea siku ya leo katika mitandao. Ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba kwa upande wa YouTube ni kwamba moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy, ametoa ngoma. Na ngoma hiyo bwana ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameanza kuizungumzia vibaya kwa sababu kuna issue ambayo ilikuwa imetokea. Tunafahamu kabisa kwamba Harmonize Konde Boy alifanya kazi na Mkongo, lakini issue ya kufanya kazi na Wakongo ilianza muda sana, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond ndiye alianza kufanya hizi collab na wasanii kutoka pande hizo, na ngoma zake zikaanza kufanya vizuri sana. Na ukitazama kwa upande wa Rayvanny, na yeye pia amefanya hivyo baada ya kuona ngoma ambayo ya Awilo Longomba pamoja na Harmonize kufanya vizuri. Ngoma inakwenda kwa jina la Attitude, ni bonge moja la ngoma ambalo linafanya vizuri mpaka hii leo. Ukiingia katika YouTube trending pale, kwa upande wa muziki utakuta iko number 1 on trending bado Attitude, ngoma ya Harmonize na Awilo Longomba na H Baba. Ni bonge moja la ngoma ambalo limefanya vizuri sana. Kwa hiyo Rayvanny naye pia amefanya kazi na Innoss'B ambaye ni msanii kutokea pande za Kongo, na watu baadhi ya mashabiki wa Harmonize wameanza kuzungumzia swala hilo kwamba Rayvanny amefanya hivyo ili aweze na yeye pia kuleta ushindani kwa Harmonize baada ya kuona kwamba ngoma ya Harmonize imepokelewa vizuri. Hivyo basi kumekuwa na michuano na watu wamekuwa wakilinganisha au wakizicompare kazi ya Harmonize pamoja na Awilo pamoja na Rayvanny na Innoss'B. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tumepita katika page ya Rayvanny yeye mwenyewe jana alikuwa ameshaanza kuposti kwamba aliweka picha akiwa na Innoss'B location, and then akasema kwamba tomorrow, akasema kwamba let me see your emoji if you're ready. Amesema kwamba yani siku alikuwa ana announce kwamba kesho yake atatoa hiyo ngoma. And then baada ya hapo akatoa kionjo cha wimbo huu hapo wa kwake ambao amefanya na Innoss'B, ambapo akaelezea pale kwamba ngoma inataka kutoka soon. Alafu akasema kwamba movie time Chui featuring Innoss'B, saa 8 kinawaka, weka notification on, akiwa ametangaza, yani alitangaza kwamba ngoma hii itaachiwa majira ya saa 8. Na jinsi alivyotangaza Rayvanny ni kwamba alikuwa ameweka mpaka majira ya kutoka kwa ngoma hiyo katika nchi tofauti tofauti. Kwa mfano Tanzania ngoma hii ilitoka saa 8 YouTube, lakini kwa upande wa kule Congo ilikuwa ni saa 6 mchana, and then Paris kule France ngoma ilikuwa ni saa 7, and then New York ilikuwa pia ni saa 1 usiku, London ilikuwa ni saa 6 mchana, Dubai ilikuwa ni saa 7 mchana na Japan ilikuwa ni saa 8 mchana. So hivyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vimehappen. So baada ya kuannounce ngoma hiyo na ile intro, kwa kweli ilikuwa ni bonge moja la intro, lakini location watu wengi sana wameanza kulaumu na kuzungumzia kwamba location ambayo ametumia kushoot Rayvanny ni location ambayo tumeshaizoea sana, tumeshaiona sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa kazi za muziki, basi utafahamu kabisa kwamba hii ni location ambayo ilishawahi kutumika na Chidi Benz katika ngoma ya Commando. Lakini kama hujaiona ngoma hiyo, basi nataka nikwambie pia location hii ilishawahi kutumika katika wimbo wa Baba Lao wa Chibu Dangote, namzungumzia Diamond Platnumz, alitumia location hii, ni maeneo ya Wazo kule. Kama unavyofahamu au ni mkazi wa Dar es Salaam, basi utakuwa unapafahamu. So ngoma hii tena location hii ikatumika tena katika wimbo wa Diamond pamoja na Baba Levo, ngoma inakwenda kwa jina la Nawashusha, and then location hii tena tumeiona ikiwa imetumika katika wimbo huu hapa wa Innoss'B pamoja na Rayvanny. Yani ni location hiyo hiyo. Sasa watu kama vile wameichoka sasa hivi na wameweka comment nyingi sana negative kuhusiana na swala hilo, lakini all in all ni kwamba ubunifu umekuwa ni tofauti, na hii intro ilikuwa ni bonge moja la intro, lakini watu wengi sana wamesema kwamba video haijawa kali kama vile watu walivyokuwa wana expect kuwa. Lakini tukizungumzia masuala ya mafanikio sasa ya wimbo huo ni kwamba ndani ya dakika 55 za mwanzoni kabisa, ndani ya lisali moja of course ngoma imefikisha views zaidi ya 130,000, lakini ukihesabu kwa ile rekodi ambayo ameiweka Harmonize kutanguliza kufika views 100,000 ni kwamba katika dakika 55 yenyewe ilikuwa ina views 80,000, wakati ngoma ya Harmonize ilikuwa tayari ilishafikisha views 100,000 ndani ya dakika hizo 55. Kwa hiyo rekodi bado inashikiliwa na Harmonize. Kwa hiyo huu wimbo bado haujavunja rekodi ya Harmonize. Na watu wamelizungumzia sana hilo swala kwa sababu kumekuwepo kuna baadhi ya watu walikuwa wanamshindanisha sana Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini sasa inaonyesha kabisa kwamba Harmonize potential yake ipo juu zaidi ya Rayvanny. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho watu wengi sana wameanza kukizungumzia. Kwa mfano hapo kuna watu hapa wanaitwa, huyu hapa anaitwa Trevi, anaitwa Teresia Mtweve, amesema kwamba
VIP sio wa tena, hiyo ndio saizi yake. Sasa huyo Makonde saizi yake ni Rayvanny sio Mondi. Hata hivyo Kelebe ni moto, sema mliona nyimbo ikiimbwa sana sababu promo ilikuwa kubwa, ila nyimbo ilikuwa mbaya sana. Huyu hapa mwingine anaitwa Wema Sepetu Series amesema kwamba lazima waanze sababu tembo na chui haziivi. Huyu hapa mwingine anaitwa Bongo Trending Story amesema kwamba bwana, sasa nyimbo ya kwenye album bila kiki ndo unalinganisha na nyimbo iliyokuwa na matangazo kama ya V4, ameuliza hivyo. Huyu hapo mwingine anaitwa Sarakiki ya Krista amesema kwamba nyimbo mbaya ya Rayvanny bora na, yani natazama Attitude mara 100, amesema hivyo. Yani amesema kwamba ukilinganisha ngoma ya Rayvanny na ngoma ya Attitude ya Harmonize, wanasema kwamba wimbo wa Rayvanny ni mbaya. Huyu hapa anaitwa Sam Samajuma amesema kwamba aliweka premiere huyo jamaa, hiyo nyimbo Kelebe imeenda bila premiere, sema chui, amesema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Lumulio Official amesema kwamba sasa huyo Mnyakyusa atashindana na Konde Boy, ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa akaja akasema kwamba wachafu wana haha. Huyu anaitwa Lucky Kid 999. Huyu hapa mwingine anaitwa Konde 94 amesema kwamba na hapo dogo wa Mbeya hao mashabiki sio wake peke yake, amesema hivyo, yani akiwa anamaanisha kwamba hao sio mashabiki wa kwake peke yake wa Rayvanny. Ni kwa sababu Rayvanny anapata backup kubwa sana kwa sababu kuna timu nzima ya WCB, mashabiki wa WCB ni wengi sana wanaomsupport Rayvanny, na pia vile vile amefanya kazi na moja kati ya wasanii ambao ni wa kizazi kipya sasa hivi kule Kongo, moja kati ya wasanii ambao ni hot kweli kweli kule Kongo, namzungumzia Innoss'B. Ametoa benga kibao juzi tu hapa, ameachia goma linaloitwa Holandi na ni bonge moja la hit song kwa upande ule wa Afrika Mashariki na Kati. Hapa anaitwa Zulu Kif. Zulu Kif amesema kwamba ushamba tu kaka, mwache aone kama ita trend kama Attitude, na wakifikisha wiki ijayo kama itakuwa na views milioni 1.5, munitukane. Hakuna nyimbo hapo, ni makelele tu. Huyu amekuja amekandia kweli kweli huo wimbo akidai kwamba pale hakuna wimbo, yani wimbo wa Rayvanny sio mzuri, ni makelele tu. So ni comments zimekuwa ni nyingi, lakini nimecheki huu wimbo nimeona kwamba wimbo uko vizuri, ni wimbo fulani hivi una vibe, lakini bado ukilinganisha na Attitude, Attitude ilikuwa ni benga kweli kweli, na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri. Kwa hiyo bado hapo level ni tofauti sana katika ngoma hizi mbili. Lakini na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. That's it, your boy is out.